63 ya uhuru wa Tanzania bara, na kama unavyofahamu kwamba hili jambo linafanyika ikifika tarehe 9 ndiyo Tanzania bara inatimiza miaka na 63. Kwa hiyo kuna utaratibu wa serikali wa kufanya shughuli mbalimbali za upandaji miti, kufanya usafi, kufanya makongamano na midahalo mbalimbali ambayo tutakutanisha wananchi na makundi mbalimbali. Kwa hiyo leo kama wilaya tuko hapa kwenye hospitali hii yetu ya wilaya, tumekuja kupanda miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, lakini mpango na malengo ya halmashauri ni kupanda miti 1,500,000. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tutapanda miti maeneo mbalimbali, na kama mnavyojua kwamba sasa hivi mvua zimeanza, kwa hiyo tutumia fursa hii kuhamasisha wananchi, makundi mbalimbali kupanda miti maeneo mbalimbali, maeneo ya mashule, barabarani huko kwa ajili ya vivuli. Kwa hiyo tutafanya mpango wa kupanda, lakini leo tuko kwenye hospitali ya wilaya tutapanda miti zaidi ya miti 100 hapa na 50 kwenye eneo hili la hospitali ya wilaya. Na kama mnafahamu kwamba mwaka huu kauli mbiu inasema kwamba uongozi imara na ushirikishaji wa wananchi ndiyo nguzo ya maendeleo. Kwa hiyo haya yote ambayo yanafanyika, uongozi ambao tuko na uongozi imara na kushirikisha wananchi kwenye mipango ya maendeleo, ndio maendeleo yanaweza kupatikana. Kwa hiyo ni wasii wananchi wa Nachingwea tujitokeze kwenye wiki hii ya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Kwa majina anaitwa Dinani Ali Mpyagira, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Leo tarehe 6 mwezi wa 12 kwenye wilaya yetu tumefanya zoezi la upandaji miti. Hii ni kupitia maagizo ya serikali, anasema kila mwaka angalau kila halmashauri ipande miti 1,500,000. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu kwetu, lakini tunaelekea kwenda kuadhimisha sherehe ya uhuru 9 Disemba. Kwa hiyo mazoezi ambayo mojawapo yanafanyika kabla tujaadhimisha kilele hiki cha 9 Disemba, lazima tufanye matukio muhimu kama haya ya serikali kitaifa. Kwa hiyo tumepanda miti hapa, lakini bado zoezi itaendelea kwenye halmashauri yetu yote ya wilaya ya Nachingwea kupanda miti, kwa sababu tunaamini kabisa miti ndio kila kitu kwa ustawi wa taifa letu. Mmoja hapo ndugu mtangazaji, kwa nini tunapanda miti, lakini pia kupelekea kwenye biashara ya ukaa, tumeenda kujifunza Tanganyika. Kweli kwanza wananchi wetu biashara hii ya ukaa wameelewa vizuri kweli kweli. Kwa hiyo bado kwenye kuwahimiza watunze misitu kwao wao sio jambo geni, kwa sababu unajua baadaye wanaweza kufaidika na fedha ya hewa ukaa.
Naitwa Linton Nzunda, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira wilaya ya Nachingwea. Siku ya leo tumefika hapa hospitali ya wilaya kwa ajili ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Najua kilele kipo Jumatatu, lakini tunaadhimisha miaka 63 kwa wiki hii. Tuna ratiba ya kupanda miti siku ya leo na kesho tutakuwa na shughuli nyingine ya usafi. Kwa hiyo mimi kama afisa maliasili nimefurahi sana kujumuika na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa ni mgeni rasmi wa siku ya leo, ambaye ameshiriki kupanda miti kwenye hospitali yetu ya wilaya. Najua kama wilaya tuna lengo la kupanda miti 1,500,000 kila mwaka, na adhima hiyo tunaianza kwa kuzindua zoezi la upandaji miti ndani ya wilaya. Inshallah kufikia mwezi Aprili tutakuwa tumepanda miti 1,500,000. Huu ni mwanzo, zaidi ya miti 150 inapandwa kwa hospitali ya wilaya, lakini mingine itaenda kupandwa leo leo kwenye shule ya Amandus Chingwile, shule yetu ya sekondari, shule mpya, na maeneo yote ya taasisi, maeneo ya wazi yatapandwa miti mwaka huu. Sisi tukishirikiana na wakala wa huduma za misitu wilaya ya Nachingwea pamoja na halmashauri ya wilaya ya Nachingwea pamoja na wadau mbalimbali tunashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba azma ya upandaji miti ndani ya wilaya inatimia. Na zoezi hili tumelianza rasmi wakati tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara.